Ah, brother.
Vipi?
Unatoka?
Ndio natoka hivi.
Ah. Nenda.
Kwenye mihangaiko yangu.
Sasa mimi unaniachaje? Sijakula hapa tangu jana, njaa inaniuma kweli.
Unajua mdogo wangu, wewe kwamba kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa kiume. Na mimi ni mtoto wa kiume vile. Sio kwa sababu kuniita brother basi ndio kila kitu ni mimi tu.
Mimi hapo unanichanganya. Kwa sababu wazazi walivyokufa walisema kabisa kwamba wewe unamtegemea kakako na wewe kaka umlee mdogo wako. Mimi ndio mdogo wako, inabidi unilee. Naona wewe kila ukiingia unaingia na miluzi, unatoka na miluzi, mimi sijakula, nimekula hata hujui.
Kwa hiyo wewe unachokitegemea wewe hivyo ulivyo na ukubwa mimi ndo nikulee. Wewe humu ndani tuko wanaume wawili. Tuko midume miwili ndani. Unaona mguu wangu hapa ninavyotoka? Naenda kutafuta. Na wewe ikiwezekana mguu wako utoke kwenda kutafuta.
Wewe unajua mimi mdogo wako sina cha kutafuta. Mimi nikitoka na mguu wangu naenda kutafuta matatizo. Mimi nataka niende kufukua miogo kwenye mashamba ya jirani kule, nikamatwe nipigwe tu nife. Wazazi watakuchukia wewe na utaishi maisha ya laana baada ya kulea mimi mdogo wako.
Aha. Sasa yale mashamba walioacha kule unashinda kwenda kulima.
Sasa nikwambie jambo. Mimi nimeamka leo hapa nje mfagio. Nimefagia uwanja wote nikategemea japo nitapata posho, nimefanya usafi hapa nje, nimejitolea.
Hiyo kazi hapa ni kwako. Lazima uweke mazingira safi. Lazima ufagie. Usafi ni muhimu. Kama ulifagia sawa, hiyo imeisha. Usitegemee ufagie, utegemee posho kwangu. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona hii nyumba yetu? Yaani hapa kukutana ni kulala tu. Sasa si nini sijala si nini hapa alipo. Kukutana usiku kulala. Mimi huko naenda najitafutia, si nitakula nini, si nini, nitajua koko nikirudi shuka kulala.
Ah, sasa ina maana unaniambia kwamba hii nyumba sasa imeshageuka imekuwa guest. Tunakutana usiku tu wakati wa kulala.
Hapa ni usiku tu. Kama ukiendelea hivyo kusema kidogo tu kinaona blaza natoka, hey blaza, sijui na nini nataka niende huko si kula si hiyo sasa. Mimi mwenyewe hapa nataka natafuta mtu kutegemea. Wewe tena utegemee na mimi.
Sasa mimi nifanye nikalie kwenye makaburi ya wazazi wetu kama nitapata chakula.
Kama itawezekana.
Sasa Chema. Mimi ninapoishi na yule ndugu yangu simpendi. Kakangu simpendi kwa sababu kila nikimwambia mimi mdogo wake njaa inaniuma. Hanijali kabisa, nimekaa na njaa mimi, sijala. Hapa sijakula chakula tangu jana. Yaani hanijali mimi mdogo wake, hanithamini, hajui mimi nimekula nini, hajui nimelalaje, nimeamkaje. Yeye anapuliza miluzi tu, anapiga miluzi akienda huko akirudi anapiga miluzi tu. Njaa inaniuma kweli kweli.
Hivi wewe yule kweli ndugu yako au mlichanganyiwa tu hospitali labda bahati mbaya mlibadilishiwa?
Hapo sasa. Mimi mwenyewe siamini kama yule ndugu yangu. Kwa sababu hata marafiki tu hawaishi hivyo. Hajui mimi nimekula nini. Tangu jana mimi nakupa kwamba sijakula chochote. Njaa inaniuma. Njaa inaniuma. Nikamwomba basi nitoke hapa nije kwa wewe bebi wangu kidogo. Fanya maarifa tupate kitu hapa tule chochote.
Haya basi mzako ndo lakini unabaki wapi ndo nimebandika maji ya ugali hapa ndo nikapate mboga.
Haya ni maji ya ugali mbandika.
Maji ya ugali hapa.
Mboga?
Mboga nataka nikapate dagaa.
Dagaa mchele. Sio mbali sana unapoenda.
Ah, sio mbali hapo mwanani tu.
Sasa hela unayo? Mimi hapa hela sina hata shilingi 10.
Ah, usijali baba aliondoka sijali niachia hiyo.
Mimi napika ugali hapa natoa kitu wewe njoo tuna mboga.
Usijali.
Baba yako lakini arudi sasa hivi. Haya.
Wewe kijana. Unafanya nini hapa nyumbani?
Shikamoo mzee.
Unafanya nini hapa nyumbani?
Nilikuwa napuliza moto.
Nani amekwambia upulize moto?
Kuna maji ya ugali hapa, nataka ni.
Kule kwenu umeshindwa kupika chakula mpaka uje upike hapa.
Nilikuwa spiki.
Huyu tena ameenda wapi?
Ah, Chema. Chema ameenda kupata mboga.
Ndio kwambia upike hapa.
Ah, yeye ndio alikuwa anapika.
Nataka nisikuone hapa nyumbani. Unanielewa? Hamwezi kumlisha mwanangu. Na muda wa kukaa kuja kukaa kupika wewe haupo hapa. Naomba uondoke. Naomba ufanye haraka kuondoka.
Fanya hivyo basi. Jaza jaza, yani unajua nina njaa moja hatari. Alafu mbona meza ufuti?
Yaani wanaume wengine jamani wana gubu.
Mimi nakulaje hivi?
Unakulaje wewe, unakula meza, unakula chakula?
Nakula chakula sasa ile sehemu chafu. Mtu umeambiwa lete chakula unajizungusha zungusha wewe mpaka njaa yenyewe ishie hapa.
Kwa hapa mmetani chakula.
Unaweka na pilipili Mungu.
Mpaka ndimu.
Chakula gani? Umevaa umependeza lakini chakula kupika hujui.
Hebu kula hicho chakula, kina ladha wewe, chakula chenye ladha.
Usiniambie nile chakula kina ladha, kwanza kina chumvi, yani mafuta hakuna. Chakula hasa hiki kina tofauti gani na kande? Si kanda hizi.
Lakini vyote
Hakuna cha vyote bwana. Umevaa umependeza lakini chakula kupika hujui. Ulivyo na chakula unachopika vitu viwili tofauti.
kwa mimi unanifananisha na chakula sio?
Sio na kupasha chakula, unapika chakula cha ajabu, mafuta hakina, chumvi hamna. Hizi kazi kama mzee nendeni mkafanya kazi za ulinzi jamani. Msipike vyakula vya ajabu ajabu. Kuna tofauti gani kanda wali na kanda? Hizi kanda hizi. Kama mwezi hizi kazi nendeni mkafanya hata kazi za ulinzi huko.
Kiongea na watu wengine wanadharau kia usije kuona. Wewe kula hapo uondoke zako.
Usiniambie nile kwanza nikwambie kitu kimoja, mimi siwezi kula chakula kama hichi. Raha ya hela, mtu unatoa hela chakula kinoge.
Basi kama utakula nipe langu. Kwani tatizo liko wapi?
Peleka bwana huko.
Nipe langu, nipeleke hiyo vipi? Nipe langu.
Peleka chakula chako. Kitu gani wewe?
Wewe vipi?
Unapika chakula cha ovyo ovyo unategemea nani ale chakula cha ovyo ovyo kama hichi?
Nipe langu, chakula changu kitabaki. Wewe tatizo liko wapi? Nipe langu.
Kuwa chakula chako peleka huko.
Nipe pesa chakula. Wow, ofisi si ya kwangu hii. Shida iko wapi? Wewe umenifuata? Nipe langu. Jali muda, nataka pesa yangu.
Sawa mama, najali muda hii.
Umekuja hapo unaongea mwanaume mzima, mwanaume suruali unaanza kutia mikono kila sekta. Hamna hata mia hapo. Nipe langu, fanya haraka.
Sasa sijui yeye nimeangushia wapi.
Hujui hela umeanza. Unasemaje? Hey, sasa leo ndio utaniona. Kwa mimi nitia unani. Sasa sikia. Nakwambieje? Yaani hivi vyombo leo utaviosha. Yaani umekuja na mbwembwe, oh niwekee chakula, niwekee chakula, nimewekea chakula, kumbe mwanaume suruali. Eh? Umekuja hapo unajisachi sachi, si kumbe una hela. Nakwambiaje utaosha hivi vyombo leo.
Mzalilisha lakini angalia bwana, mzalilisha bwana mbele za watu nini?
Nakuzesha kitu gani? Umekuja hapa kwa mapana yote. Tena niwekee chakula, maana chakula kina chumvi, kina nini? Kama uko unajua usingekula. Umeona umeshakula tumbo limevimba, sasa na utaosha vyombo.
Sawa.
Utaosha ndo uondoke.
Angalia watu wote wanapita wanatuangalia.
Watu kitu gani? Mimi naogopa watu. Kwani biashara inatengenezwa kwa ajili ya watu? Wewe vipi? Mimi siogopi mtu yoyote. Ha?
Ulikuwa wapi? Umebeba nini?
Eh?
Dagaa.
Ulimwacha nani hapa nyumbani?
Rafiki yangu.
Wewe rafiki yako umemwacha hapa ndo apike? Sasa umeenda kununua dagaa umemwacha mtu hapa apulize moto? Wewe kiburi siku hizi, si ndio? Unamwachaje familia ile ni ya kimaskini, nishakwambia ile familia ya kimaskini sitaki kuiona hapa nyumbani. Wewe unamwacha aje apike hapa ugali? Chuchumaa chini hapo. Ruka kichwa chura. Nimekwambia ruka kichwa chura usikii. Ruka tena bado hujaruka. Nitakutupia mfuko wako uruka.